Kilizuka wakati wa mashindano ya michezo baina ya kaunti yanayofanyika kaunti ya Nakuru kule baada ya wawakilishi wadi kutofautiana na kuanza kuzozana. Kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nairobi Peter Imwatok alijipata pabaya baada ya semi zake kuchukuliwa kama zinazopuuza juhudi zao za kupigania maslahi yao ya malipo na marupurupu bora. Waziri wa michezo Ababu Namwamba aliyeshuhudia mfarakano huo aliwashauri viongozi hao kupanga kikao rasmi na Rais William Ruto ili kuweza kusikizwa. Ken Gashuhi anaarifu zaidi kutoka Nakuru.
Michezo ya mabunge ya kaunti zote nchini ilianza leo katika kaunti ya Nakuru, wawakilishi wadi hao wakifika kwa mbwembwe katika uga wa michezo. Kabla ya michezo hiyo kuanza, viongozi wao walipata nafasi ya kuwahutubia, hotuba ya katibu mkuu wa chama chao Stanley Karanja ikiwa kutetea mishahara yao.
Na tunaheshimu kasa, lakini ujue ya kwamba tunacheza wakati tupo hakuna kitu.
Karanja alitangaza kuwa wawakilishi wadi hawakubaliani na taarifa ya tume inayoangazia mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC.
Vile SRC ilitoa hiyo circular, we are not part and parcel. Na tulisema ya kwamba that circular ni illegal.
Kiongozi wa walio wengi katika bunge la Nairobi Peter Imwatok ndiye aliyechochea fujo kwa matamshi yake ambayo yaliwakera wenzake.
Hakuna nafasi katika Kasa Games ya siasa. Haya, nakubali sasa, nataka kuita. Asante. Nimekubali. Nimekubali.
Usemi huo uliwakasirisha wengi wa viongozi hao ambao walimkaripia Imwatok wakimtaka kujiondoa katika uwanja huo, waziri wa michezo Ababu Namwamba akitizama kwa aibu. Waziri Namwamba alisema kuwa malalamishi yao yalikuwa halali, akiwaomba kufanya kikao rasmi na Rais William Ruto.
I'm glad that you have an association that is well organized and you have a leader that is eloquent and fearless, this great son of Naivasha, of this great county of Nakuru. So you are in a good place to mobilize support around the common issues that affect honorable members of our county assemblies. The debate should be, how do we make devolution stronger? How do we make devolution deeper? How do we make devolution more beneficial?
Hata hivyo, michezo hiyo iliendelea, bunge la Nakuru likifungwa mabao 2-0 na bunge la Trans Nzoia. Michezo hiyo itaendelea hadi siku ya Ijumaa. Ken Gashuhi, KTN News.
Wake mwite.
Rais William Ruto ameondoa hitaji la visa kwa raia wa